The new Note.
Infinix, the future is now.
Chris Brown anafahamika kwa kuwa na mahusiano maarufu ambayo mwanzoni alikuwa na Rihanna. Wamekaa kwa kipindi kirefu walipokuwa bado na umri mdogo, lakini kutokana na ile skendo ya kumpiga Rihanna, basi mambo yakawa mabaya kwelikweli, kitu ambacho mpaka leo kinazidi kumwinda. Baadhi ya watu wamemkazia mpaka leo kutokana na hiki ambacho alikifanya miaka hiyo. Lakini uhusiano wake na Rihanna baada ya kuwa umekwisha, kuna wakati wakarudiana tena, lakini then wakaachana, na akaja kuanzisha uhusiano mwingine na Karrueche Tran, mrembo huyu ambaye ana asili fulani vya Asia, lakini wao vile vile wakaja kuachana, wakarudiana tena, wakaachana, wakarudiana. Ilikuwa ni off and on, on off tena. Baadaye kidogo akaja kuwa na uhusiano na mwanamke ambaye hakuwa anamuexpose kihivyo, anaitwa Nia Guzman, ambaye walikuja kupata mtoto aitwaye Royalty. Lakini sasa hivi Chris Brown ana mpenzi mwingine. Of course hapo katikati amekuwa na wengine wengine, lakini huyu aliye naye sasa hivi anaitwa Ammika Harris, ambaye amemzalia mtoto wake wa pili, mtoto wa kiume anaitwa Aiko. Ukimwangalia Ammika Harris unaweza ukamfananisha kiasi fulani hivi na Karrueche Tran, kwa sababu naye ana asili fulani hivi kama ya Asia. Lakini huyu ndio mwanamke ambaye yuko naye sasa hivi. Na kuna wakati waliachana, lakini imekuja kuthibitika kwamba Chris Brown bado yuko na Ammika baada ya kumpongeza hivi karibuni katika siku yake ya kuzaliwa, na akawa ameandika kwa kuweka picha ya Ammika na Chris Brown katika akaunti yake ya Instagram na kuandika, "Happy birthday to my boo. The only other person that looks at you the way I do is Aiko. When we first met, I got on your nerves. You told me I talk too much. So then I and started listening. You are light, you are love, and you are beauty. This your day. I love you. Tell moms thank you, Ammika." Kwa hiyo hapa alichokizungumza, amesema, amemwelezea kwamba huyu ni mtu pekee ambaye anamwangalia kama yeye anavyomwangalia ni Aiko. Na anasema siku alipokutana mara ya kwanza kama alimzingua hivi, kwa sababu Ammika alisema Chris Brown anaongea sana, na anasema kuanzia hapo akawa ananyamaza na kwamba akaanza kusikiliza. Amemwelezea kwamba yeye ni mwanga, yeye ni upendo, yeye ni urembo, na kwamba nampenda sana. Unaona? So hii post yake ambayo ilikuwa hivi karibuni tu ikawa imethibitisha kwamba Chris Brown pamoja na Ammika bado wako pamoja. Lakini pia mwezi wa 4 Chris Brown alisema kwamba Ammika ni mwanamke mrembo kuliko wote duniani, yani prettiest woman on the planet. Kwa hiyo anamkubali sana, na kiukweli wamebahatika kupata mtoto handsome sana, katoto kazuri kweli kweli, ambaye jina lake anaitwa Aiko Katori. Sasa nataka nikuoneshe picha za Ammika pamoja na mtoto wao na Chris Brown Aiko, uone jinsi ambavyo Chris Brown alivyojaliwa kupata mtoto mzuri, lakini pia kutoka kwa mama mrembo kweli kweli. Tazama hizi picha zao.